Mchekeshaji maarufu nchini Emmanuel Mathias maarufu kama MC Pilipili amepata ajali ya gari alipokuwa huko mkoani Shinyanga, na kwa taarifa ambazo gazeti la Mwananchi limeandika kupitia mtandao wake ni kwamba amelazwa katika hospitali ya Bugando kitengo cha dharura, hospitali ya Bugando iliyopo jijini Mwanza. Afisa uhusiano wa hospitali hiyo Lucy Joseph amethibitisha kupokelewa kwa MC Pilipili, lakini amesema kwamba taarifa zaidi kuhusiana na hali yake zitatolewa baadaye. Lakini pia kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga Simon Haule ameizungumzia ajali hiyo na kudai kwamba Pilipili alikuwa akimkwepa mwendesha baskeli katika kijiji kiitwacho Bubiki kilichopo katika kata ya Mondo mkoani humo. Amesema mchekeshaji huyo alikuwa akiendesha gari lililopata ajali akiwa na abiria mmoja ambaye naye amepata majeraha. Mwananchi imesema kwamba katibu muktasi wa kampuni ya Pilipili Events Stella Masenga amesema wamepokea taarifa ya ajali hiyo Jumanne jioni. Bado tunahangaika, nafikiri wamepoteza kila kitu kwa maana simu zao hazipo hewani. Pia hatuna taarifa zozote kuhusu wao zaidi ya kuambiwa wamewahishwa Bugando, amesema. Mwananchi wamemnukuu. Masenga amesema Pilipili alialikwa mkoani Shinyanga kwa ajili ya kusherehesha harusi weekend iliyopita na alikuwa akisafiri kuelekea Mwanza. Tunampa pole MC Pilipili kwa ajali hiyo na Mungu amjalie ili aweze kupona haraka na kuweza kurudi katika kazi yake. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata taarifa zaidi.
Baba, katika jina la Yesu tunasema asante sana kwa ajili ya siku nzuri ya leo. Asante sana Bwana kwa ajili ya nafasi nzuri ya kuweza kuwepo Mwanza. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya kila mipango ambayo tumeipanga, kila sehemu ambazo tumekanyaga. Tunasema asante kwa ajili ya kibali na kukubalika katika kila sehemu ambapo tumeenda. Bwana, tunapoianza safari sasa kuelekea Shinyanga, Singida, Nzega, Dodoma, Morogoro na baadaye Dar es Salaam, tunaomba mkono wako na damu yako Yesu Kristo ikatangulie mbele ili iweze kutusaidia kuweza kufika salama. Tunamkabidhi dereva wetu mikononi mwako Mungu, ukawe dereva wetu ili Mungu tuweze kufika salama. Lakini nachukua nafasi hii pia kuwaombea vijana wengine wa Tanzania wenzangu ambao wana vipaji na wanatamani kutoka, iwe ni waimbaji, iwe ni waigizaji, iwe ni wachekeshaji. Bwana ukawakumbuke na ukawape kibali. Mwaka huu ukawe ni mwaka wa mwisho wa kuwa underground, ukawainue katika jina la Yesu.